Mtu wa Mungu, kwenye maisha yako una majira ya aina tatu. Unayo majira ya asubuhi, unayo majira ya mchana na unayo majira ya jioni. Majira ya asubuhi ni wakati wako wa utoto. Majira ya mchana ni wakati wako wa ujana, na majira ya jioni ni wakati wako wa utu uzima. Kila majira yana ukomo wake na kila majira yana assignment ambazo unatakiwa kuzikamilisha ili kuweza kutengeneza maisha yenye maana na kupata mafanikio hapa duniani. Sasa unachotakiwa ukielewa ni kwamba adui anapokushambulia mara nyingi huwa anashambulia majira yako. Kwa sababu anapokuwa amefanikiwa kushambulia majira, unaweza ukajikuta unapoteza miaka 10 mpaka 20 ukiwa unajitafuta kwa kitu ambacho kimetokea kwenye majira fulani. Tatizo moja kubwa ni kwamba watu wengi huwa wanafikiria shetani ni kitu cha masiara. Watu wengi huwa wamebaki kwenye zile kwamba shetani alinipitia nikaenda baa kulewa. Shetani alinipitia nikafanya hivi. Shetani huwa hapitii watu. Shetani huwa anatupa shambulizi ambalo linakufanya unapotea kabisa. Unaweza ukapotea kwa miaka 10, 15, 20. Ukija kurudi unakuja kugundua it is too late. Mwanzo 3:15 inasema, nitaweka uadui kati yako wewe na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake, uzao wako na uzao wake, na uzao wake utakuponda wewe kichwa, na wewe utamuuma kisigino. Haya maneno ni Mungu alikuwa anaongea na Adamu na Eva na nyoka baada ya anguko. Hii ni kama laana ilikuwa inatangazwa kati ya uzao wa mwanamke na huyu shetani. Nyoka alikuwa anamwakilisha shetani, mwanamke alikuwa anamwakilisha watu wa Mungu ambao wako duniani sasa hivi. Sasa mambo matatu ya msingi unayotakiwa kuyaelewa kuhusu hili andiko ni kwamba namba moja, kuna uadui wa waziwazi kati ya watu wa Mungu na shetani. Shetani ni adui kwa watu wote ambao wanamtegemea Mungu, wanamwamini Mungu na wanataka kufanya vitu vizuri hapa duniani. Kama shetani hana shida na wewe, hakushambulii kwa namna yoyote ile kwenye maisha yako, kuna mambo mawili ya msingi. Moja ni either wewe ni mtu wake, kwa hiyo hawezi akakushambulia kwa sababu wewe ni mtu wake, au ameshakushambulia umeanguka, kwa hiyo hana mpango na wewe tena. Jambo la pili unaotakiwa kulielewa sawasawa ni kwamba shetani mashambulizi yake ni ya kuvizia. Ndio maana yeye huwa anagonga kwenye kisigino, kwa sababu kisigino kiko mgongoni kwako. Atakapotokea mbele yako kukukabili, una uwezo wa kumuona, lakini anakuja kwa kukuvizia akiwa anajua kwamba haumuoni. Sasa kwa wale ambao tunaelewa mwili wa mwanadamu ulivyo, tunajua kwamba japokuwa anaweza kakushambulia kwenye kisigino bila kuona, lakini kwenye kisigino ni eneo hatari sana, kwa sababu kisigino kimeunganika moja kwa moja na mifumo, na mishipa na mifumo ambayo mpaka inakwenda mpaka kwenye ubongo. Kwa hiyo kama shambulizi linalotokea kwenye kisigino litachelewa kudhibitiwa, ikafika hatua ile sumu ikatembea mpaka kwenye uti wa mgongo, kuna zaidi ya asilimia 99.999 huyu mtu anapoteza maisha kwa sababu shambulizi limechelewa kukabiliwa. Ndio ambavyo shetani yupo. Anaingia kwenye maisha ya mtu, anashambulia. Watu wote wanakuwa wanahisi huyu mtu ana struggle tu kawaida. Lile shambulizi linaendelea kuongezeka kila siku kadiri muda unavyozidi kwenda. Ikija kugundulika baadaye sana, muda umekwisha kupotea, huyu mtu anashindwa kurecover kirahisi. Lakini jambo la tatu ambalo ni la uhakika na la nguvu ni kwamba sisi tumepewa mamlaka ya kumkanyaga kichwa shetani. Kwa hiyo japokuwa shetani yupo, lakini tuna mamlaka ya kumponda kichwa na kumzimisha na kumgaagaza kabisa asiweze kuwa na nguvu kwenye maisha yetu. Sasa kama haujui ni kwa namna gani unaweza ukadili naye, hautakuwa na uwezo wa kuweza kumponda, hautakuwa na uwezo wa kumdhibiti, yeye ndo atakaye kudhibiti wewe. Sasa naomba nikuelezee dalili za msingi ili uweze kujua kama umeshambuliwa ama ulishambuliwa kwenye majira yako, kwa sababu ni hatari sana unapokuwa umeshambuliwa alafu usijue umeshambuliwa.
Majira ya asubuhi ni wakati wako wa utoto. Ni kati ya miaka 0 mpaka miaka 17, 18. Kipindi hiki mtu anakuwa chini ya uangalizi wa wazazi au walezi. Mara nyingi mtu anakuwa yuko shule kwa ajili ya kujiandaa na maisha. Hiki ni kipindi cha kutengeneza misingi ya maisha, na kwenye ukuaji wa mwanadamu, sayansi ya ubongo inasema kati ya mwaka 0 mpaka miaka 12, asilimia 95 ya ubongo inakuwa imetengenezwa. Kwa hiyo unaona ni kipindi very critical. Sasa watu wengi wameshambuliwa kwenye hiki kipindi. Unakuta mwingine alikosa kabisa nafasi ya kukaa na wazazi. Ni either wazazi waliachana, ni either wazazi hawakulea au walifariki, au kwa namna yoyote ile alikosa nafasi ya kulelewa na wazazi, akawa yatima au akalelewa na mzazi mmoja. Kwa wale ambao tunaelewa sayansi ya malezi ni kwamba kila mtu alitakiwa kulelewa na baba na mama. Mtu yoyote ambaye analelewa na mzazi mmoja au anakosa kabisa kulelewa na wazazi, kuna vitu anakuwa amevikosa, vitakuja kufunuka baadaye sana kwenye maisha yake. Na sasa hivi jamii yetu kwa sehemu kubwa ina struggle na hili shambulizi. Watu wengi wamepigwa maisha yao tu wanapoanza, anakuta mama tu ndo yupo, baba hayupo, au baba yupo, mama hayupo, au baadaye wazazi wanaachana. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unakosa malezi. Wengine walikosa nafasi ya kusoma. Unapokosa nafasi ya kusoma elimu ya msingi, ukakosa nafasi ya kusoma elimu ya sekondari, maana yake umeshindwa kutengeneza msingi wa maisha. Ni elimu inaamua sana hatima. Kuna watu wengi wamekuja kukutana na fursa baadaye, lakini kwa sababu tu walikosa elimu ya msingi na sekondari, wamekuwa washamba wa kutupa, wanafanya vitu vya ovyo vinawasababisha kupotea, wanashindwa kufanikiwa kwa sababu walikosa elimu. Mwingine unakuta alikutana na experience ya umasikini wa kupitiliza. Sasa wewe unaweza ukasema akuzaliwa kwenye familia maskini sio tatizo. Let me tell you this. Uadui ambao uko kati ya shetani na watu wa Mungu ni uadui wa vizazi. Shetani anaposhambulia anaweza akashambulia shambulizi kwa wazazi, akahakikisha lile shambulizi limeenda kuathiri mpaka hatima za watoto, kwa sababu shetani yeye amejipambanua, kazi yake ni moja tu, kuua, kuharibu na kuangamiza. Anaua hatima za watu, anaharibu hatima za watu, anaangamiza hatima za watu, na wakati mwingine ikiwezekana anaua watu kabisa ili watu wasiweze kufikia hatima zao. Kwa hiyo anaweza akapiga shambulizi, akawapiga baba na mama, wakawa maskini wa kutupa. Mwisho wa siku ule umaskini ukamkuta mtoto wao. Huyu kijana japokuwa anaweza akawa na nia njema ya kufanikiwa akapambana, lakini ni ngumu sana kwake kuweza kutoboa kwa sababu amelelewa kwenye mfumo wa umasikini. I know it. Nakutana na watu wengi sana kwenye counseling za biashara na mambo ya kazi, lakini kila ukifanya mazungumzo na mtu unakuja kugundua huyu mtu ana imani ya kimaskini. Sasa ni ngumu sana kugeuza imani ya mtu kwa sababu imani imetengenezwa na kila kitu kilichotokea kwa maisha yake. Imagine unakutana leo hii na mtu anakuomba ushauri akiwa na miaka 40, kwa muda wa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 39 aliishi kwenye mfumo fulani wa maisha. Kwa hiyo kitu ambacho kimejengwa kwa miaka 30 plus unatakiwa kukiondoa ndani ya muda mfupi. It is very challenging. Kwa hiyo muda mwingine hata umasikini wa kupitiliza ni mashambulizi, umeshambuliwa kwenye wakati wako wa utoto. Kiujumla, unapokuwa umeshambuliwa kwenye wakati wako wa utoto, unakuwa umekosa fursa ya kuwa na utoto mzuri, umekosa nafasi ya kukua, umekosa nafasi ya kuendelea, umekosa nafasi ya kufurahia, umekosa experience ambayo unaweza ukajivunia ya utoto. Kuna wengine wameingia kwenye changamoto za unyanyasaji, wamebakwa, wamenyanyaswa, wametendewa matendo ambayo yameathiri kabisa personality zao. Kuna mtu mimi nakumbuka niliwahi kufanya naye counseling, akaniambia yeye aliishi kwenye malezi fulani ya kikatili sana, yamemfanya amekuwa mtu wa ovyo, muoga, anashindwa kujiamini, anashindwa kudili na maisha. Kwa hiyo tatizo ambalo limetokea akiwa mtoto limekuja kuathiri maisha yake ya ujana. Wakati ambao anatakiwa kutengeneza maisha na kutengeneza hatma, anashindwa kufanya kitu chochote kwa sababu alitupiwa shambulizi fulani kwenye wakati wake wa utoto. Wakati wa ujana, majira yako ya mchana Ni kati ya miaka 18 mpaka miaka 40, 45. Hiki ni kipindi ambacho watu wanatengeneza mifumo ya maisha, wanaseto na maisha. Ndoa zinaingia hapo, familia zinaanzishwa hapo, kazi zinapatikana hapo, utajiri unaanza kutengenezwa hapo. Mtu ambaye ameshambuliwa kwenye hili eneo, wengi huwa wanakosea kuoa au kuolewa. Kuta mtu anaolewa na mtu ambaye anasema kabisa huyu sio mtu sahihi. Anapitia changamoto nyingi za mahusiano, vidonda visivyopona, wengine wana divorce, wengine wanakamatana, michepuko na vitu kama hivyo. Zote hizi ni changamoto ambazo mwisho wa siku zinakufanya unakosa nafasi ya kuseto kwenye maisha na kutengeneza future inayoeleweka. Wengine wanashindwa kutengeneza taaluma. Taaluma ni kitu cha msingi sana, elimu ambayo unahitaji kwa ajili ya kuweza kutengeneza kazi au biashara. Unapokosa taaluma, maana yake unashindwa kwenda kutengeneza kazi ambayo itakuwa na hatima na wewe. Na unaposhindwa kufanya kazi ambayo itaamua maisha yako, maana yake umeshindwa kutengeneza pesa, kwa sababu pesa haiokotwi, pesa inatengenezwa kwenye kazi. Kama ukikosa taaluma, umekosa kazi na biashara. Kama utakosa kazi na biashara, maana yake umekosa pesa. Kwa hiyo kuna watu walishambuliwa kwenye hili eneo wakajikuta wanashindwa kwenda chuo, wanashindwa kusoma vizuri, wanashindwa kupata maarifa ya kutosha, na mwisho wa siku wanakuwa very limited kwenye shughuli zao za kutafuta maisha ya kila siku. Wengine waliingia kwenye mikumbo na kupata tabia za ajabu ajabu. Nakuta mtu ghafla amekuwa mlevi, ghafla mtu amekuwa mtu wa starehe na kuendekeza anasa. Sasa hivi vitu unaweza ukavichukulia poa ukasema huyu mtu anakula ujana, lakini huyu mtu sio anakula ujana, huyu mtu anakula future yake, kwa sababu wakati mtu yuko bize na kulewa na kuendekeza starehe, cha kwanza anatumia nguvu na pesa vibaya. Pesa ambayo alitakiwa kuitumia kuwekeza na kutengeneza mifumo ya maisha, nguvu ambazo alitakiwa kuziwekeza na kutengeneza mifumo ya maisha, yeye anazitumia kwa anasa na starehe. Lakini kitu cha pili ni kwamba anajiingiza kwenye mifumo ya maisha na tabia ambazo zinapoteza kabisa muda wake. Kwa hiyo huyo mtu anakuja kuzinduka miaka mingi baadaye, anakuja kugundua wenzie wameendelea, yeye amebaki pale pale. Kuna watu walipoingia kwenye ulimwengu wa kazi na kuanza kupata mshahara wa 500,000 mpaka 900,000 wakapotelea kwenye pombe. Wanapokuja kuzinduka, wanakuja kugundua wenzao walijiendeleza kielimu, wenzao walipandishwa vyeo, wenzao walianzisha familia, wenzao walifanya maendeleo, yeye amebaki vile vile. Moja kati ya changamoto ambayo nimeishuhudia, ni ngumu sana kuweza kufanya kitu sahihi ndani ya muda ambao sio sahihi. Kitu ambacho unaweza ukawa na neema kubwa ya kukifanya ukiwa na miaka 25, sio rahisi sana kukifanya vizuri ukiwa na miaka 35. Kwa hiyo nguvu ya vitu inatakiwa kufanyika kwenye wakati wake. Kwa hiyo kama utakuwa umeshambuliwa kwenye wakati wako wa ujana, utajikuta una struggle kuweza kutengeneza mifumo ya maisha, kuweza kuamua hatima yako. Sasa kwa asilimia kubwa nafikiri ya watu ambao wanajifunza kwenye hii channel wako kwenye hii kipindi cha ujana. Ni muhimu sana kuweza kuseto na maisha yako. Kama mpaka sasa hivi umeshagundua kuna hatihati za kupoteza, nafasi ipo. Unaweza ukapata matokeo makubwa ndani ya muda mfupi kama utatumia mifumo sahihi, utapata maarifa sahihi na utapata mwongozo sahihi wa kuweza kuchomoka kwenye hizo hatari. Wakati wako wa utu uzima, majira ya jioni, ni kipindi cha kuanzia miaka 35 na amini 45 na kuendelea huko. Hiki ni kipindi ambacho mtu anatengeneza legacy, anatengeneza heshima, anakuwa na impact kwenye familia, kwenye jamii, anakabidhi mifumo ya maisha, anakabidhi urithi wa vitu ambavyo vinaeleweka. Hiki kipindi mtu anakuwa anatengeneza sana jina na heshima. Na unaweza ukakuta mtu ambaye ameshambuliwa kipindi hiki, ghafla anafanya kitu ambacho kinakuwa kituko, kinaondoa credibility yake, kinaharibu jina lake, kinapoteza kila kitu ambacho alikipambania. Wewe unaweza ukafikiri huyu mtu ni mzinzi tu, huyu mtu ni mpuuzi. No, kuna zaidi ya upuuzi. Kuna mtu hiyo ndio mara yake ya kwanza amefanya hicho kitu. Yaani for the first time in his or her life amejaribu kufanya kitu cha ajabu, na hicho kitu kimedakwa, kimepoteza kabisa kila kitu ambacho alikipigania. Sasa hili ni shambulizi. Kuna wengine wamejikuta wanakuja kuharibu ndoa zao mwishoni, wanakuja kuharibu mali ambazo walizipambania mwishoni. Kwa hiyo kuna mashambulizi kama haya kwenye maisha. Lakini jambo la msingi ambalo nataka nikusisitize uweze kulielewa ni kwamba shetani is very real. Na sio kwamba namkuza au kumtukuza, ni halisi, yupo. Lakini jambo moja la uhakika ni kwamba tunao uhakika wa kuweza kumshinda, kwa sababu mandate ambayo tumepewa ni kwamba tumepewa uwezo wa kumponda kichwa chake na kuweza kufanya maisha. Sasa swali la msingi ambalo nataka nikuulize, wewe unajua namna ya kumponda adui kichwa? Una uwezo wa kumponda adui kichwa? Unayo siri ambayo unaweza ukaitumia kumponda yeye kichwa? Kama una hiyo siri, nikuombe uendelee kukaa pamoja nami, tuendelee kujifunza, kwa sababu kadiri ambavyo muda unaenda tutakuwa naendelea ku unlock pattern kama hizi ambazo zitakuwezesha kufanya maisha. Naomba nikusisitize, kaa na maisha yako sawasawa, fuatilia tokea ulipoanza mpaka hapa ulipofikia. Kuna shambulizi lolote ulilofanyiwa au kuna mashambulizi yoyote yanayoendelea kwenye maisha yako? Na kama yapo, nikuombe utafute hekima ya kuweza kudeny. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.